Alhamdulillah, hii sio riba. Jamaa kanunua pikipiki ili apate faida,
Mm.
yeye kanunua milioni 4, hawezi kupata milioni 4, lazima apate rasilimali na faida, maana na pikipiki yake imefanya kazi. Hii riba haingii hapa.
Sawa sawa.
Riba inaingia mtu amekukopesha 100,000,
Mm.
anakuambia Sheikh Mrisho, wakati unarudisha hela yangu nilipie, nirudishe kwa 120,000 ndani ya mwezi.
Mm.
Kila unachelewa inaongezeka.
Inaongezeka.
Hii riba, hii riba.
Riba.
Iko njia nyingine ambayo sio riba, lakini inafanana na riba, lakini sio riba.
Mm. Ipi hiyo?
Sheikh Mrisho, umekuja kwa mtu wewe, sema bana, mimi nataka nipe hela, mimi mtaalamu ya kufanya biashara fulani fulani, nitapata faida hivi hivi.
Ndio.
Na mtu amekuamini, kakupa hela rasilimali,
Mm.
kakupa milioni 1, wewe utafanya kazi, mkubana wewe na yeye, faida yoyote inapatikana utagawana nusu kwa nusu.
Ndio. Nusu kwa nusu.
Hii haingii riba. Kwa nini?
Mm.
Tofauti yake nini na ile ambayo mwanzo? Ile mwanzo mtu anakupangia baada ya mwezi kadha nirudishie hela ziada kadha, yani kabla ashakuwekea mimi bana nataka kwako 120,000, ishakuwekea 20,000 juu, ile 100,000 sio, alafu kila unachelewa inapanda 20.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa huyu amekupangia wewe faida kabla wewe hata hujafanya biashara na hajulikani, manake anakuumiza huyu.
Mm. Sawa sawa.
Lakini hii inaitwa mudharaba, rasilimali yangu, lakini mimi na wewe tunagawana faida.
Mm.
Faida hamna, hakuna kugawana kitu. Lakini huyu faida ipo, hujapata faida, wewe pata hasara, yeye hajali, yeye anataka hela yake.
Naam.
Mbona tofauti yake?
Mm.
Ile ya pili ni halali, ya mwanzo ni haramu, ni riba. Naam.
Asante.